Kupitia mitandao ya kijamii, Wafumitaki, wafuasi wa mitandao ya kijamii wameendelea kumshutumu Dogo Enoplat kwa kusema pengine anamuonea wivu Dogo Sajenti na kusema labda anatafuta kiki kupitia tuhuma zile ambazo amezitoa dhidi ya Dogo Sajenti kuwa amemuibia kazi yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, ambayo ni kazi ya ubia kati yake na Chino Wanaman. Enoplat ambaye yeye amesema kwamba wimbo huo wa Mazombi ulikuwa ni wimbo wake na Dogo Sajenti alianza kuupenda. Tunaye kwenye line na tunataka kuzungumza naye hapa ili tuweze kufahamu mbivu na mbichi.
Halo?
Kwenye mitandao ya kijamii tumeona ukimtuhumu Dogo Sajenti kuwa amekuibia kazi yako. Wafumitaki wamesema pengine unatafuta kiki.
Kweli.
Yes, tunataka kufahamu mkasa halisi ukoje.
Mazombi bana, Mazombi ni nyimbo yangu ambayo mimi haijatoka.
Okay.
Lakini pia mwanzo nilikuwa nimerekodi ilikuwa inaitwa Dada Mwajuma, lakini kuna muda huyu Dogo Sajenti nilikuwa naye ukaribu kidogo, maana kulikuwa kuna kampuni fulani ambayo inatuchukua wasanii wadogo wadogo ambao hatujatoka, tulikuwa katika promotion fulani hivi. Kwa hiyo tulikuwa wasanii pamoja na ma DJ. Kwa hiyo sometimes tulikuwa tukimaliza kazi tukitulia, ma DJ wote wana play zile ngoma zetu zile, umeona ambazo hazijatoka, tuna play ngoma pale kama wasanii. Sasa ngoma yangu ilivyoplayiwa hiyo Mazombi hiyo, nani huyo Dogo Sajenti akawa amefanyaje, ameipenda ujanja, umeona. Mwisho wa siku akaanza kunisumbua, bwana blaza, ile ngoma kali, muda wote alikuwa anaimba imba, muda wote anaimba imba, tukikaa kwenye gari akasema bwana blaza, mimi nataka nikaze ya pili mle, umeona.
Mwaka gani hiyo?
Naam,
Hiyo ni lini?
hii hapa ilikuwa mwaka jana mwezi kama wa 12 kipindi ya mambo ya nini yanakopo yapi sijui nini. Ushaona bwana blaza. Basi ndio hivyo, mimi niliporudi zangu nilipotoka Dar, kuna kipindi kidogo nikagombana na management yangu na Kandolo, ikabidi nirudi huku mtaani. Niliporudi nyumbani Morogoro, mwisho wa siku ngoma yangu akawa ananipigia simu wale watu wa Dar, mameneja zangu kina Batiloso ambao walikuwa wanasupport juzi kati madogo kina Pateni kina nani, wakanipigia wakanibeba na ile ngoma ya Mazombi Lava Lava naitaka, wewe ndio urudi mjini haraka sana. Ushaona, wakati huo mimi nimekaa huku kama mwezi na siku 8, ikabidi nirudi mjini. Nilirudi wakanipeleka kwenye studio, mimi ile ngoma wakasema kwamba Lava Lava nitakiwa nibadilishe verse nilivyoimba, anataka nibadilishe verse tu, lakini nini chorus ibakie kuwa Mazombi basi. Nikaambia baridi. Mwisho wa siku nilivyobadilisha ile ngoma ikawa kali, ngoma ya kwanza ikawa kali, nikamtumia DJ Juki, DJ wake Lava Lava, akaisikiliza akasema Lava Lava, akasema badilisha tena kidogo, nikabadilisha tena idea nyingine, chorus ibakia kuwa Mazombi. Wakaja studio akairekebisha, DJ Juki akatia kabisa jingo yake, kila kitu fresh. Sasa ile ngoma mimi nishai kuiposti, clip yangu nishai kuiposti muda mrefu, ile ya mwanzo ambao Dogo Sajenti alikuwa anaitaka. Ushaona? Sasa Dogo ni kama kamodify, kwa sababu nilichokiimba mimi ni kile kile ambacho yeye kakisikiliza kwangu, na studio mara nyingi alikuwa anakaa na DJ wangu. Kwa hiyo kasikiliza, kaja kupesti, kaja kubadilisha kidogo. Lakini pia ukiangalia kuna clip ambazo mimi ninazo, ambazo mimi niliimba. Siku moja nilikuwa naye channel fulani hivi, TV fulani nilikuwa naye Dogo, tunaimba live. Yeye anaimba na mimi naimba, anaimba na mimi naimba. Mwisho wa siku vile vipande ambavyo mimi nilivyoimba kwenye ile channel na yeye namuona sasa hivi naona anaimba na hivyo vipande mimi ninavyo. Hata tunakuwa tunafanana. Alafu mimi sio kama natafuta kiki. Mimi nataka kufanya muziki wangu na niwe sehemu yangu, na sitaki ugomvi na mtu.
Ukisema amemodify, wewe kipande chako kilikuwa kinaimbaje na kipande chake anaimbaje?
Kipande changu mimi kilikuwa kinaimbwa Mazombi wanakuja mazombi. Mazombi yani kama mazombi. Umeona? Yeye kaja kukupiga tunakuja kama mazombi. We mazombi. Yaani umeona? Kwa hiyo yeye ashasikia cha kwangu mimi na kaja kukibadilisha huku hivi. Kwa sababu blaza haiwezekani yeye kasikia ngoma yangu mimi inaitwa Mazombi na yeye aje kutoa nyimbo yake inaitwa Mazombi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia hiyo ni kama wanataka, yani mimi sielewi bwana blaza.
Okay, umejaribu kumtafuta yeye ama meneja wake mzungumze baada ya kuona alichokifanya?
Mameneja zake nimejaribu kuwatafuta, lakini naona simu, yani ni kama sielewi, napiga simu kabla sijapost chochote nilikuwa nawapigia simu mameneja zake, lakini pia yani simu haziiti. Na ukiangalia mimi simu nilikuwa nimepigwa na wanangu, maana yake yani kila mtu anajua nyimbo yangu ya Mazombi, mablaza wengi kina Budi kina nani, yani watu wengi wanajua nyimbo yangu ya Mazombi. Ushaona? Kwa hiyo yani nilivyowapigia simu ikawa inakata tu. Yeah.
Kwa hivyo kwa minajili hiyo kazi yako na Lavalava itatoka ama utapisha ya Sergeant endelee na Chino Wanaman?
Sijui nisemaje, kwa sababu ndio niko tunafanya kazi, lakini hamna chochote bwana, tutafanya 1 2 3, ile mipango mimi niko siioni. Kwa mwisho wa siku mimi ile project nikaamua zangu nitulie tu, na wao wametulia, hawajanitafuta la nini, ila kuna kipindi walikuwa wanaomba data. Ushaona? Sasa ukiangalia blaza, hizi kazi sisi tushafanya sana, tushafanya ngoma kibao, tumewasaidia mablaza na tujapata chochote, na tunaomba misaada watusaidie kwa chochote. Kwa kuna muda ni lazima na sisi tuwe wakali ili tupate nafasi zetu, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wasanii wengi wakubwa wanaimba vitu vyetu sisi wadogo, lakini sometimes mtu ukiongea wanakuwa kama hivyo matusi na nini, lakini bila kujua kwamba hao mablaza sometimes nao wanakopo hivyo, au watu ambao wametoka wanatumiza sisi. Unaelewa baba? Yeah.
Usikate simu nimpigie meneja wake Dogo Sergeant.
Shukrani baba.
E bana, D Square.
Kaka, habari yako bwana?
Kwema?
Kwema kaka, heshima yako bwana.
Naona ndo unaamka shekha wangu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda kaka. Mimi nilala mara tumekuja asubuhi saa 2 hapo tuko location.
E bana, kwenye line niko na Dogo Enoplat.
Eno
Enoplat anafanya mziki wa singeli. Anaeleza kuwa wakati mmeenda kurekodi wimbo wa Salio ambao ni Dogo Sergeant featuring Dogo Pattern, ndipo ambapo alikuwa akiimba sana hicho kipande ambacho mmekimodify na kukifanya kuwa wimbo kati yenu na Chino Wanaman.
Yule dogo ana nyimbo yake ya Singeli ambayo inaitwa Mazombi. Umeona? Sasa kusema kuwa dogo ameimba nyimbo ameimba nyimbo yake, mimi Msingeli ni piano bro, umeona? Yaani sina uhakika kusema eti ndo msanii kwa kaiba nyimbo yake, hapana, kwa sababu mimi mwenyewe kidogo nilimwachia apartment, mimi kwa niko Buguruni, ni naongea naye ndo nikasikilizisha ngoma, leo katoka karekodi ngoma kali, umeona?
Kwa hivyo sasa kimsingi tuhuma zina ukweli ndani yake, kwa maana ya mmeiba ama mmetohoa baadhi ya maneno.
Ndo mimi baada ya kwenda apartment na kuja kuisikia ile ngoma, kwa hiyo tuseme ndo kama kile kipande tu ndo kakichukua kile, basi ni kile tu tuseme nisema nazo
Kabla ya kufanya hivyo, pengine mlifanya mawasiliano naye na kuweza kumjuza kuwa tunatamani kuachia kazi ama tunafanya kazi ya mziki ambao pengine ulikuwa umeanza na Dogo Sergeant ama ilikuwa ni kazi yako, nasi tulipenda yale maneno kiushikaji kabisa, ili aweze kuridhia ama kuto kuridhia, lakini awe anafahamu.
yetu ni muda, yaani kuhusu hiyo ngoma yake ni muda sana. Siwezi kusema kwa ati tumechukua nyimbo yake, kabla asilimia nyingi unakuta nini idea zinafanana au vipande vinafanana, umeona? Kwa sababu yeye sisi tuseme kitu ambacho kipo kwenye nyimbo yake sio labda hiyo ni mazombi, umeona? Hata kama wewe ungemwambia akupigia nyimbo usikilize kidogo jinsi anavyoimba, unaona ni tofauti. Yaani hicho kipande tu kimetumika hicho kifupi tu basi.
Kuna rumi yoyote pengine ya nyinyi kukaa chini kuondoa tofauti zenu kwa ajili ya manufaa ya mziki wa singeli?
Kwa sasa ngoja kwanza nimsubiri bro hapa aje niongee naye, alafu nitakwambia bro. Ila kuhusu kuzungumza halina shida, ila kwanza inabidi kwanza nitoe taarifa, unaona? Kwa sababu tupo kwenye process ya kuachia nyimbo. Kwa hiyo na shida kwenye kuzungumza, tutazungumza, lakini kwanza nitoe kwanza taarifa.
Nyimbo ni ya Chino featuring Dogo Sergeant au Sergeant featuring Chino?
Nadhani nyimbo itakuwa ni ya wote.
Haya basi, hapana shaka utakapozungumza na brother utanijuza ili niweze kumfahamisha Eno, kwa sababu niko naye kwenye line hapa.
Haya, poa kaka, basi.
Haya, kwa mujibu wa D Square anasema anazungumza na brother yake, naamini ni uongozi, kisha atanirejea nami nitakupigia ili tuweze kuzungumza ili jambo na kujua mwafaka wake. Lakini kwa maneno machache, pengine wanapoenda kujadiliana, ujumbe gani waondoke nao kutoka kwako?
Cha kwanza kabisa mimi simchukii mdogo wao, Mimi nafanya mziki wangu, sitaki ugomvi na mtu au vipi? Wao wafanya mziki wao na mimi nifanye mziki wangu. Naona sasa hivi Janja anavyokuja hivi, sio siku tutaanza kufanana, tutaanza kugombana, afu sitaki kugombana mimi na watu kisa vitu vangu mwenyewe ambavyo navitengeneza na umiza akili yangu. Mimi nitafanya mziki wangu na mimi na nafasi yangu, wakati wangu ukifika nitaondoka hivyo.
Sema shamba la Bwana Heri, mifugo ya Bwana Heri imekula mazao ya Bwana Heri, kwa hiyo yote heri.
Feedback na PG Kweka.